Yako. Ni haki yangu na nataka mali yangu.
Sikupi kwa sababu umekosa kazi ya kufanya sehemu yoyote, kwani umejaribu hata kuomba?
Hasa hizo mali zote, mifugo zote, unashindwa kunipa hata sehemu ya mali yangu.
Sawa, nitakupa. Joshua, hebu mletee huyu kakako mali zake.
Baba, hizi hela za nani?
Za kakangu.
Kwa sasa niende wapi? Sema nina hela, ngoja tu niende sehemu ninayotaka. Ha, marafiki zangu, hapa kuna nini?
Tunasherehekea kunywa pombe.
Ah, basi na mimi naomba nijiunge. Sasa mbona hazitoshi? Kalete nyingine. Hizo hazitoshi bana. Basi sasa pigeni vitu, mko na taji, piga vitu.
Hela yangu iko wapi? Hela yangu iko wapi?
Haya yako basi chukua tu. Ah, acha niende. Sijui nirudi. Na hela bana. Ah, naomba nyingine, hazitoshi hizo kwangu.
Silete basi.
Kalete bana. Faster, changamka. Aya, chukueni tena.
Hela yangu iko wapi?
Chukua hii hapa. Mimi sina hela. Ai, nimetumia zote. Sasa nifanye nini? Au nikaombe kazi? Sasa kazi gani nitapata rahisi? Kalishe nguruwe? Kafyatue matofali? Taweza kweli? Ya niende tu. Mzee,
Na
samahani nilikuwa na shida.
shida gani?
Sasa mimi sijala tangia jana, nguo ndo hivyo nashindwa. Sijala kwenye godoro tangia mwaka jana. Nilikuwa naomba hata kazi angalau nipate hela nile.
Utafanya kazi gani? Kazi zote ngumu hizi.
Mimi nitaweza tu mradi nipate hela bosi.
Utaweza?
Kweli nitaweza.
Basi pale una banda la nguruwe, utakuwa unafanya kazi ya kuwalisha na kuwapa utakuwa unafanya kazi ya kuwalisha na kuwasafishia.
Basi sawa. Mbona anakula vizuri, kwa nini mimi nisile?
Basi sasa acha niende kwa babangu. Nikaa hivi kuna watumishi kwanza wangapi kwa babangu wanakula na kusaza? Mimi niko huko nataabika na njaa. Niende nikamwambie babangu nimekosa juu ya mbingu na juu yako. Sistahili kuitwa mwana wako, nifanye mtumwa wako. Acha nifunge safari kwa babangu.
Ah, mwanangu umerudi? Ah, mbona mchafu hivi?
Lakini baba,
Hebu mletee kakako hapa nguo ambaye amuogeshe. Sana chafu.
mimi nimekosa juu ya mbingu na juu yako, sistahili kuitwa mwana wako.
Ah, nimekusamehe mwanangu.
Baba, kwa nini huyu ulimpa sehemu ya mali yake?
Sasa alikuja kuniomba.
Mimi mbona hajawahi kunipa? Kwa sababu nilikuwa nimekaa hapo nisaidia kazi.
Kwa sasa hivi unamwona kakako amerudi, amedhoofika kwa sababu ya huko mjini. Wewe ukifika utarudije na wewe?
Mimi nikifika nitarudi kama alivyo kaka.
Ukifika kwa utarudi unaokota makopo wewe.
Ndiyo baba.
Asanteni kwa kuangalia igizo letu. Bwana ainuliwe, ainuliwe, Bwana ainuliwe, Bwana ainuliwe, Bwana ainuliwe, Bwana atukuzwe, Bwana atukuzwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikie vigelegele, makofi kwa ajili ya watoto. Litufundishe sisi sote na tukumbuke habari ya mwana mpotevu na sisi watoto. Bwana Yesu asifiwe watoto. Mmeona mwenzenu kwamba alikosea akarudi kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sote tunafundishwa kwamba tunapokuwa tumemkosea mzazi, ndugu ama mtu yeyote, turudi na kumwomba msamaha ili aweze kutusamehe. Lakini zaidi kwa Mungu wetu, tunapogundua kwamba tumemkosea na tunasema huwa tunakosea kwa maneno, kwa matendo na kwa mawazo, basi turudi kwa Mungu tumuombe msamaha, na kwa sababu yeye ni zaidi ya wanadamu wanaosamehe, anasamehe sana na anatujua sana, Mungu yeye atatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie tena na kuwapigia makofi watoto. Wakati huu sasa, watu wa dance tunajipanga, tunaingia kwa ajili ya dance. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia mambo ni mengi leo, mtaona ambayo watoto wanayafanya. Karibuni kwa ajili ya dance.
Sasa tunafanya mambo mawili ya mwisho, tunaomba wimbo mmoja, wakati huo washairi wanajiandaa. Watakapomaliza hao watoto mtabaki, mtakuja hapa kwa ajili ya kusifu na kuabudu, tutasikia mahubiri. Watoto kwa ajili ya wimbo, alafu tutasikia shairi.
Naomba watoto tuchangamke.
Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord. For the Lord is good. For the Lord is good. His love endures forever. His love endures forever. For the teachers, His love endures forever. For the pastors, His love endures forever. For the children, His love endures forever. For the church, His love endures forever. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, upendo wake wadumu milele. Kwa watoto, upendo wake wadumu milele. Kwa mchungaji, upendo wake wadumu milele. Kwa kanisa, upendo wake wadumu milele. Kwa wazazi, upendo wake wadumu milele. Kwa watoto, upendo wake wadumu milele. Kwa shirika, upendo wake wadumu milele.
Wimbo unaendelea eh?
Asante kwa wema na zako fadhili ulizotenda maishani mwetu. Ni huruma tu hatuangalii. Asante Baba yetu, asante, asante kwa wema na zako fadhili
Tuwashangilie watoto. Haya, sasa wale washairi, karibuni.
Ni Yesu ndiye Mungu Mwenyezi, ndiye Mungu Mwenyezi. Kote atawala nani? Kote atawala nani? Ni Yesu ndiye Mungu Mwenyezi, ndiye Mungu Mwenyezi. Kote atawala nani? Kote
Wanacheza. Haleluya. Nachomshukuru Mungu hawajalishi kwenu hamtaki kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Tuwashangilie tena watoto kwa makofi na vigelegele. Na vigelegele tena, ongeza kwa Yesu. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana, wangapi wana amani asubuhi ya leo? Haleluya. Ongeza tena mikono miwili juu, mchapie Yesu makofi mazuri ya shukrani. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatamani tukamwabudu Mungu, lakini kabla hatujamwabudu Mungu, sisi tuna zawadi tunataka tuwape watoto. Tunakubaliana tuna zawadi tunataka tuwape wazazi. Haleluya. Haleluya. Tunatamani tukaimbe huu wimbo, ni wa zamani kidogo, lakini natamani tushirikiane kwa sababu wote tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Na katika kile kiti cha enzi tutazunguka tukimtukuza Mungu wetu. Haleluya. Tutaimba hosana, hosana. Bwana Yesu asifiwe. Tunazunguka rohoni au tunazunguka na mwilini? Maana naona kuna watu rohoni ndio wanazunguka. Tuzunguke wote kwa pamoja, amen, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tutaimba
Nasema tuwalee watoto katika njia ya Bwana. Somo linatoka Marko 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Naye linasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Tuombe. Asante Mungu kwa siku ya leo, umetusaidia mpaka sasa hivi. Mungu, naomba upate kutusaidia kuelewa hili neno na kulishika. Mungu, naomba usaidie na wale wote wasioweza kufika hapa, uwabariki na hata siku nyingine waweze kufika, na sisi sote naomba utubariki. Amen. Mungu ni pendo, anatupenda sote kwa hali zetu na namna tulivyo. Upendo wa Mungu haubagui kwa kimo, hali za maisha wala rika, hivyo hata watoto anatupenda. Tukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika habari hii tunapata kujua kuwa Mungu aliupenda ulimwengu wote ikiwemo watoto. Hivyo katika kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ni kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwa watoto, kwa watu wote bila ubaguzi. Pia leo ni siku ya watoto na malaika ambayo hujulikana kama siku ya Mikaeli na watoto. Tunajua kuwa Mikaeli ni malaika wa Mungu anayetumwa kwa ajili ya kuwapigania watu wake kama ilivyofanya kwa wana wa Israeli. Hata sisi watoto hutulinda na kutupigania dhidi ya maadui wanaotutafuta. Ndiyo maana tunafurahia na kusherehekea siku hii yenye kuonyesha upendo wa Mungu kwa watoto. Somo tulilopewa ambalo ni Marko sura ya 10 mstari wa 13 hadi wa 16. Somo hili linaonyesha namna ilivyokuwa kawaida ya wanawake wa Kiyahudi kuwapeleka watoto wao ili wakawekewe mikono na walimu wa sheria. Na sasa wanawake hawa walitaka Yesu awawekee mikono ya baraka kama ilivyokuwa kawaida, lakini walikutana na kikwazo cha wanafunzi kuwakataza. Sababu ya kuwakataza inaweza kuwa kwa sababu walitaka kumlinda Yesu ambaye aliwaambia habari ya kuelekea Yerusalemu kuuendea msalaba. Lakini Yesu alionyesha upendo kwa watoto, kuchukizwa na kitendo cha wanafunzi kuwakataza na kuwaambia sasa waache waje kwake, kwa maana walio kama wale ufalme wa Mungu ni wao. Yesu alionyesha mfano mzuri kwa kanisa juu ya kuwapenda watoto na kuwajali, ambao leo tunaweza kuutumia kujifunza na kukumbusha yatupasayo kuwatendea watoto. Yafuatayo yanaweza kuwa mfano wa mengine mengi yanayoonyesha kuwalea watoto na kuwaleta kwa Mungu. Malezi bora ya nyumbani, shuleni, kanisani na Kiafya ikiwemo chakula bora, kulindwa na kusikilizwa. Kwa kutimiza haya yote kama watoto ni upendo tosha. Mambo haya ni wajibu wa kila mzazi kuyatimiza kwa mtoto wake, kwani ni mahitaji ya msingi na haki pia. Kanisa pia linalo wajibu wa kuwalea watoto katika misingi ya kumjua Yesu Kristo ili tupate kuwa wema kwa wenzetu na jamii kwa ujumla. Na kufanya haya ni kutimiza agizo la Yesu Kristo mwenyewe. Lakini wapo wazazi, walezi, ndugu na jamii zilizogeuka kuwa kama wanafunzi wake Yesu Kristo waliowakataza watoto kwenda kwa Yesu Kristo, wakiyafanya yenye kuchukiza. Hata sasa tumeendelea kusikia matukio mengi ya kutisha juu ya watoto wakifanyiwa matendo ya kikatili ikiwemo mauaji, kupotezwa katika mazingira ya kuhatarisha, unyanyasaji wa kingono, kutumikishwa, kupewa adhabu zilizozidi kiwango cha kawaida cha adhabu, kunyimwa chakula, kuachishwa masomo na kufundishwa mambo yasiyofaa. Mambo haya yameshamiri sana na yamekuwa yakiwanyima watoto wenzetu haki zao. Sote tunaweza kutafakari na kujiuliza, je, wanayofanya haya wamekosa hofu ya Mungu? Je, hawayajui maandiko au wanajua wamepuuza? Je, hatupo nao katika jamii zetu hizi? Na kama wapo katika jamii zetu na tunayasikia kila siku, tumechukua hatua gani juu ya haya? Je, kanisa limechukua nafasi gani kutusaidia watoto? Tukitafakari haya, tukumbuke kuwa tunayo kazi kubwa ya kufanya kwa ajili ya watoto. Ni muhimu tufanye kama wanawake wa Kiyahudi kwa kuwaleta watoto kwa Mungu, maana nao wanataka baraka kama watu wengine. Ni kweli kwamba dunia ya sasa hivi inakuwa katika suala la utandawazi, lakini lisichukue nafasi ya wazazi, ndugu, kanisa na jamii katika kuwalea watoto. Kila mmoja katika nafasi yake na upande wake aone namna ya kutusaidia watoto ili kulitimiza agizo la Yesu Kristo la kutujali watoto. Kwani hata katika Mithali sura ya 22 sura ya 6 imeandikwa, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mithali hii itukumbushe kuwa chochote tutakachokipanda ndani ya mtoto ndicho kitakachozalishwa jamii ya baadaye. Kama tukipanda mazuri ndani ya watoto, basi tutakuwa na jamii nzuri baadaye. Lakini kama tukipanda ukatili, roho mbaya, visasi, uvivu na kiburi ndani ya watoto, tujiandae kuwa na jamii ya hovyo pia hata baadaye. Mfano, ni vigumu sana kupanda machungwa ukatarajia kuvuna maembe. Kwa hiyo tuwajali watoto na kuwalea katika njia nzuri kama kichwa cha leo kinavyotukumbusha. Yatupasayo sisi watoto kwa wazazi, walezi, kanisa na jamii. Kama tulivyosikia katika somo la pili la leo ambalo linatoka Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata sisi watoto ili Haya yote yaliyo mazuri yatupasa kutimiza wajibu kama watoto, kwani hakuna haki bila wajibu. Tunalo jukumu la kuwatii na kuwaheshimu wazazi na walezi wetu ili Mungu atubariki sawa na tunavyojifunza katika amri ya 4 kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12. Na inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Tunapoagizwa kazi mbalimbali tuzifanye kwa bidii na kwa uaminifu. Pia tukiwa shuleni tusome kwa bidii na kuwatii wazazi wetu na kuwatii walimu wetu. Tuwapende na kuwajali watoto wenzetu kama alivyofanya Bwana wetu Yesu Kristo kwa watoto wadogo. Ni lazima hata sisi tuonyeshe kuwapenda na kuwajali wengine kama vile tunavyopendwa sisi. Tuyashike mafundisho na maelezo tunayopewa na wazazi na walezi au walezi wetu, walimu na wale wote wenye kutuelekeza. Tulipende kanisa, tuyapende na kuyashika mafundisho, tusome neno la Mungu, tujifunze kuomba kwa ajili yetu wenyewe, wazazi wetu, kanisa na nchi yetu. Tuwaheshimu wenye mamlaka ya juu yetu, ikiwa ni pamoja na viongozi wa dini, wazee wa kanisa na walimu wetu, maana Biblia imetuagiza kutii mamlaka sawa na neno Kutoka Tito sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili isemayo, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari na kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yoyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Wito wetu kwa watu wote, kanisa na jamii kwa ujumla ni kuwa mtujali watoto,
Amina. 135 wakati sadaka inaendelea. Bwana anasikia kwamba 135. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki nami, ona mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi. Nipitie Baba yangu kweli mimi mkosaji. Baba uniite kwangu nirehemu na ona mimi, na mimi, na mimi, nirehemu na mimi. Ubeti wa tatu, wakati tunaendelea kutoa shukrani ya wiki. Nipitie na kuomba Mwokozi wakosaji kawaida unilinde na ona mimi na shukrani ya wiki na mimi unilinde na mimi. Nipitie Roho mwema kweli mimi si mwenye nguvu za kuonya, nipe nguvu na ona mimi, na mimi, na mimi, nipe nguvu na mimi. Nipitie Baba yangu na kuomba kwa bidii. Umebariki wengine, nibariki na ona mimi, na mimi, na mimi, nibariki na mimi. 295. Mungu amenihurumia. Wakati wale wenye fungu la 10 na shukrani ya pekee wanakuja mbele. Amenihurumia tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata 116 mstari wa 12 hadi wa 14 kwa ajili ya mwenzetu anayemshukuru Mungu, lakini kwa ajili ya sisi sote. Zaburi 116 mstari wa 12 hata ule wa 14, na unasema: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu. Tunaelekea kuhitimisha tutakapopokea sadaka kwa ajili ya kuziombea. Lakini sasa baada ya tukio hilo, tunaomba watoto wote walioko nje wawe wameingizwa ndani kwa ajili ya zawadi mbalimbali. Watoto wote wanatakiwa kupokea zawadi. Kwa hiyo tunaomba kama kuna watoto wapo nje, tunapoenda kuomba kwa ajili ya matoleo na shukrani zile tulizozitoa, tunaomba watoto wote wawe ndani kwa ajili ya kupokea zawadi, na wale wanaohusika na zoezi hilo wawe wakijiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba walimu tufanye hilo. Salamu Yesu Bwana, wewe uzima.
Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Sala kuu ya maombezi inapatikana ukurasa wa 401 kwa 544. Ukurasa 401 kwa 544.
Mwenyezi Mungu Baba wa Mwokozi wetu, tunashukuru kwa sababu unatupenda na umetupatia mwana wako Yesu Kristo kuwa Mwokozi wetu. Tunakushukuru Baba mpendwa kwa zawadi zako zote.
Tunakuomba kwa ajili ya jamaa zetu na marafiki na viongozi wa kanisa letu, wazazi wetu na ndugu zetu, nyumba zetu na shule zetu na kanisa letu. Utaratibu katika kazi zetu shuleni, uwabariki watu wote
Mawaziri wake wote wenye mamlaka ili watutawale katika haki na kweli.
Ulete amani ulimwenguni pote, uzuie vita, usaidie mataifa kufahamiana na kupendana.
Utuamshe kuwasaidia hawa wanaosaidia wadhaifu na wenye shida na wanaonyimwa haki na kugandamizwa. Tunaombea maskini na wagonjwa. Utume malaika wako kuwalinda wote walio katika shida na hatari mbalimbali.
Utuongoze katika maisha yetu na utufikishe kwako mbinguni. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Basi tupokee baraka za Bwana sisi sote tunaomtegemea na kumtumikia yeye. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yote.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati huu tunaomba zitatolewa zawadi. Walimu, karibisha kwa ajili ya zawadi zisogezwe. Kamati ya malezi aliyepo, sijajua ni nani anasimamia Mr. Idabu, karibu mchungaji, karibu kwa ajili ya kutoa zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona mambo mengi ambayo watoto wameyafanya. Mambo haya wamekuwa wakifundishwa kwa mwaka mzima, mengine, lakini mengine yalikuwa ni maandalizi au yalifanyika katika kipindi hiki kwa ajili ya sikukuu. Wapo watoto ambao katika mwaka mzima tangu mwaka jana tulipoadhimisha siku kama ya leo au sikukuu kama hii, waliendelea kuonyesha mambo mbalimbali, rekodi zimekuwa zikichukuliwa. Lakini wapo watoto ambao katika kufanya mitihani iliyofanyika kwa ajili ya kupata washindi wamefaulu, na pia watoto wote ambao siku ya leo wamefika watapokea zawadi, kwa sababu zipo zawadi za watoto wote. Lakini watoto hawa katika kufanya mambo yote mazuri, katika haya yote mnayoyaona, katika usumbufu mnaouona hata wakati wa ibada na mnapokuwa mkitembelea maeneo haya, wakati wa watoto na wale wanaokwenda kule kwenye kanisa lao, wapo watu ambao wamekuwa wakiwatazama, wakiwaelekeza na kufanya mambo haya yote yafanikiwe, ambayo ni walimu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hao ni walimu. Sasa ninaomba nimkaribishe mhusika Aweze kuendelea na utaratibu. Mr. Idabu, kamati ya malezi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla ya kuelekea kwenye kutoa zawadi, napenda kutoa shukrani kwa washarika wote, kwa mtu mmoja mmoja na vikundi mbalimbali kwa ajili ya michango yao ya hali na mali katika kufanikisha hii shughuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru sana. Isingekuwa nyinyi wazazi, mtu mmoja mmoja aliyejitolea, pengine hata asingefika hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Mtoto yeyote,
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa ni awamu ya kwanza zawadi kwa watoto. Inayofuata sasa hivi tunawapa zawadi walimu wao. Nafikiri mmeona kazi wanazofanya watoto, walimu wamejitahidi sana kuwafundisha. Kwa hiyo kama kamati tuliona pia wanastahili sana kuwapa zawadi ili angalau kuwatia moyo kwa kazi wanazoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuwaita kwa majina. Mwalimu wa kwanza kupokea ni Harriet Mkwama. Karibu. Wa pili ni Nancy Kimei. Nancy.
Yesu asifiwe. Mbele yenu watoto tumeandaa keki, ni ishara ya upendo. Tunawapenda nyie wazazi wetu. Jamani, hata mimi mtoto. Tunawapenda wazazi. Tumeandaa keki ya keki imeandaliwa na watoto wote na pamoja na walimu. So mzazi, tunakukaribisha kula keki na mtoto wako. Utaratibu mwingine Mwalimu Kaijage anaweza.
Basi tuombe kwa ajili ya keki hii. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tazama keki hii ni ishara ya upendo, na hasa ule upendo unaotoka kwako, upendo wa agape. Kaibariki na kila atakayepokea, e Bwana, akaweze kubarikiwa. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naiweka keki hii mikononi mwako. Amen.
Baba, naomba usiondoke. Na kamati ya malezi, Mr. Idabu, tunaomba na mtoto mmoja mwakilishi. Watashika kisu kwa pamoja, kamati ya malezi, mchungaji na mtoto mmoja. Then watakata, watatuonyeshia mfano wa kukata, then itakatwa, tutakula kwa pamoja.
naomba tusiondoke. Tunaomba mtoto aliyekata keki abaki. Mchungaji, kwa heshima tunakuomba umlishe mtoto huyu keki, alafu naye atamlisha mchungaji na katibu wa malezi kama sehemu ya kulishukuru kanisa, lakini kuishukuru kamati kwa niaba ya watu wote na washarika wote. Na anapolishwa mtoto huyu sasa ni kwa niaba ya watoto wote, na uwekwe utaratibu ambao sasa watoto wote watapata keki hiyo.
Viongozi wa ibada, karibuni. Tuzingatie na kukumbuka alichotufundisha mzee wa kanisa kwa ajili ya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba watoto wadogo wawili pale mbele.
Watoto na malaika, watoto na malaika, shangilia watoto na malaika, watoto.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Sala kuu ya maombezi inapatikana ukurasa wa 401 kwa 544. Ukurasa 401 kwa 544.
Mwenyezi Mungu Baba wa Mwokozi wetu, tunashukuru kwa sababu unatupenda na umetupatia mwana wako Yesu Kristo kuwa Mwokozi wetu. Tunakushukuru Baba mpendwa kwa zawadi zako zote.
Tunakuomba kwa ajili ya jamaa zetu na marafiki na viongozi wa kanisa letu, wazazi wetu na ndugu zetu, nyumba zetu na shule zetu na kanisa letu, utaratibu katika kazi zetu, shuleni, uwabariki watu wote wanaofanya kazi mbalimbali zilizo na halali.
Tunaiombea serikali yetu, mlinde Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mawaziri wake wote wenye mamlaka ili watutawale katika haki na kweli.
Ulete amani ulimwenguni kote, uzuie vita, usaidie mataifa kufahamiana na kupendana.
Utuamshe kuwasaidia hawa wanaosaidia wadhaifu na wenye shida na wanaonyimwa haki na kukandamizwa. Tunaombea maskini na wagonjwa, utume malaika wako kuwalinda wote walio katika shida na hatari mbalimbali.
Utuongoze katika maisha yetu na utufikishe kwako mbinguni. Amen.
Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Amen.
Na mimi niseme tena, wapendwa wazazi, tunawapenda sana watoto, lakini upendo kwa watoto usizidi maadili yetu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Upendo kwa watoto usizidi maadili ya kawaida. Ama mtoto anaweza akawa ni mkorofi, ni kweli anahitaji umkanye, umuonye kwa viboko ama kwa namna nyingine ambayo unaweza. Sasa ile adhabu isizidi maadili ama utamaduni wetu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yote mawili yawe yana balance. Mtoto lazima uwe rafiki yake, uwe karibu naye ili aweze kukueleza na kukwambia yale alionayo. Ukiwa mbali na mtoto atashindwa kukueleza yale alionayo. Lakini mtoto unapokuwa rafiki, urafiki usizidi ule ambao mzazi anatakiwa aonyeshe kwa mtoto, kwa sababu mtoto ana namna nyingi. Kuna wakati anahitaji umuoneshe sura ya ukali, lakini kuna wakati anahitaji umuoneshe sura ya tabasamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watoto wetu hawa wote tunavyowaona, kama mwalimu alivyosema, kwa tabia mbalimbali na kwa mambo mbalimbali wanayoonyesha, yanaweza yakaonyesha ni namna gani mtoto alivyo. Pengine tutawasamehe wazazi kwa mengine ambao pengine tulisema inawezekana mtoto akafundishwa vizuri nyumbani, lakini akitoka nje naye akafanya tofauti na kile alichofanyaje, alichofundishwa. Wanasema mtoto ana tabia ya kuaibisha mbele ya watu. Unaweza kusema mtoto wangu hali sana, alafu siku hiyo akala sana na akakushangaza. Kwa hiyo pengine hayo tunapoyatazama au walimu wanapoyatazama na yenyewe wanayajua. Watoto tuwafundishe nini maana ya kanisa, kipi tunatakiwa kukifanya tukiwa sehemu gani. Wapo watoto ambao yeye anaweza akakimbia akaja hata huku, hajui madhabahu. Jambo ambalo mmelitoa na vipawa vyenu, Mungu awabariki sana. Lakini tunaishukuru familia ya Godwin Ulasa ambao walihusika kwa ajili ya kupamba kanisa letu. Wakati mwingine nafikiri tumekuwa tukiita watu tukiwalipa kwa ajili ya kupamba, wao sadaka yao walitoa kwa ajili ya kupamba kanisa.
Watoto na malaika, watoto na malaika, shangilia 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 na malaika, watoto na malaika, shangilia watoto na malaika.
Halo. Naam.
Tuzingatie, tuwalee watoto katika njia ya Bwana. Mungu aliyebariki kuingia kwetu na bariki kutoka kwetu sasa na hata milele. Tuseme neema. Neema. Sasa naomba katibu tangazie tunafanyaje. Nabaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nimeeleweka. Ingependeza sasa tutarudi ndani tuone dansi ya watoto. Watoto twende kwa ajili ya dansi moja,